Finally WEMA SEPETU amerespond kwa kila mtu.
Alafu siwezi kuwastopisha waongee, siwezi kuambia acheni. It hurts. Yani kuna muda nahisi kama vile maybe
WEMA SEPETU amejibu kila mtu zile maswali zimekuwa zikicirculate hapa online wakiuliza hii ni baada ya 3 days baada ya yeye kujifungua na kupata mtoto, na kila mtu akakuwa anajiuliza.
Ni waga ni shida yangu hiyo, najidhani dunia nzima inajua kwamba I
So now amejibu kila mtu na majibu yenye WEMA SEPETU ametoa haijafurahisha watu wengi. Mbona kila mtu amekasirika?
Taarifa nilizozipata kuwa DM ya Whozu imejaa wanawake ambao hawakubahatika kupata ujauzito, wamejazana kwenye DM ya Whozu. Wanawake ambao hawajajaliwa watoto na wanaume zao, nasikia wamejaa kwenye DM ya Whozu. Kila mtu anamwambia Whozu, umefanyaje fanyaje?
Kwani watu walikuwa wanatarajia majibu gani kutoka kwa WEMA SEPETU? Kila mtu amekasirika, kila mtu amejam. So WEMA SEPETU ameanza na kujibu kila mtu, wale wenye walikuwa wanauliza oh, wakisema wakimtetea wakisema oh, Pastor Ezekiel ule pastor from Kenya ndo amemuombea mpaka WEMA SEPETU na huyu bwana yake wakapata nini? Wakafanikiwa kupata mtoto.
Nimeona mwingine anayejulikana akiwa anasema amekata tamaa kwa kuzaa, na amesema huenda ni mapenzi ya Mungu, huenda anijui, lakini mimi nimemuona kwa YouTube. Huenda ni mtakatifu, huenda si mtakatifu. Leo ninapoomba mfalme, naomba umjibu yule binti niliyemuona akiojiwa akasema nimekata tamaa, niko na miaka 30 something sijawahi zaa. Baba, naomba mjibu, awe mzuri awe mbaya.
Kwa sababu tuliona kuna hiyo clip yenyewe by the way ilikuwa inatembea mwaka jana 2025 ya nani? Ya Ezekiel akisema kwamba akiombea, hata si akisema, akiombea WEMA SEPETU online na akisema atapata mtoto. So wakati juzi amekuja kujifungua, kila mtu amekuja akasema oh, WEMA SEPETU huyo mtoto. Yani watu wengi wamekuja wakaanguka na hiyo side, wengine wanasema oh, WEMA SEPETU huyo mtoto amepata ni labda huenda ikawa ni kwa sababu ya maombi ya Pastor Ezekiel. Lakini sasa ukumbuke si Pastor Ezekiel peke yake alimuombeanga, kuna ule tena mama fulani sijui anatoka Tanzania ama anatoka nini, anatoka Mombasa, Mswahili Swahili hivi, pia na yeye aliombeanga WEMA SEPETU na akamtabiria that time kwamba atakuja kupata mtoto. Unaona? Na kuna ile part, kuna wale group wanasema ai, hapana, hii ni kipindire. Kuna wale wanasema hii ni kipindire kwa sababu WEMA SEPETU mwenyewe alikuwa amethibitisha na madaktari tayari walikuwa washasema kwamba hawezi wahi pata mtoto.
Shamba nimekunywa sana. Nimeshakunywa sana dawa za Kimasai hizi. Yani ilifika point nilikuwa niko very desperate. Za kwamba mtu akiniambia tu kunywa hii na kunywa. Kunywa hii na kunywa.
Unaamini?
Yani nilikuwa niko hivyo. Yani ukiniletea chochote, yani wewe niambie tu koroga, changanya, kunywa, mimi nimo.
Ukiambiwa kwamba
Kwa hiyo nikawa niko too desperate in a sense that nahisi pia hata nikaongezea matatizo ambayo.
Hatari sana.
Unaona? Walikuwa wameconfirm, wamesema hawezi wahi pata mtoto kwa sababu mayai zake zote zilikuwa zishaharibika na utumbo wake ulikuwa tayari ushaharibika kwa sababu ya ile kutoatoa mimba, kufanya maabortion nyingi sana. Kwa sababu kuna clip nilipatana naye atu wanasema WEMA SEPETU alitoa 65 pregnancy alikuwa amezitoa. So huyu msichana hata mwenyewe alikuwa tu confidence ya ukweli, na akisema mpaka ametumia madawa za Kimasai lakini hakuwahi pata mtoto. Sasa iko hapa hivi, tuko hapa hivi kwa sababu ya the response yenye amefanya nini, ameambia watu. Yenye ameambia watu, kwa sababu kila mtu hakuwa anategemea kitu kama hiyo. Wengine mpaka wanakuja kusema ati WEMA SEPETU huenda huyo mtoto amezaa maybe ni jini. Apeleke huyo mtoto kwa pasta aombewe ndo watu wa confirm nini, wa confirm huyu mtoto ni wake. Wengine wanasema mpaka hakika akuja anyonyeshe mtoto, WEMA SEPETU anyonyeshe mtoto hivi, wakiona ndo wajue kwamba huyu mama alibeba mtoto. Na wengine pia bado wana, yani nakwambia mambo ni mengi, kila mtu anaongea according to their venye wanaona. Kwa sababu kuna wale wanasupport wanasema yenyewe WEMA, congratulations WEMA SEPETU, for the longest time umepata mtoto. Hii ni kipindi, yani hii ni miujiza ingine ijawahi tokea kwa hii dunia, imetokea leo. Unaona? Ati imetokea leo.
Na kuna wengine bado wana suspect, wale wanaitwanga sasa, wanaitwanga the DCIs wa internet. Wale ma DCI wa internet bado wameinvestigate kivyao about hii WEMA SEPETU pregnancy journey, na wamekuja kusema aje, hatuende ikawa WEMA SEPETU ameiba mtoto kutoka wapi? Kwa mama mwingine. Kuna mama mahali pengine saizi analia mtoto wake amefanya nini? Amepotea.
Wewe Wema, huyo mtoto sio wa kwako. Kuna mama watu analia Mwananyamala kama chizi, kama kichaa. Hivi unajua uchungu wa mtoto wewe? Wewe unaweza kubeba mimba wewe? Unaweza kubeba ujauzito wewe? Kabisa ubebe mimba tusijue wa Tanzania. Wewe unachokifanya chochote lazima ukiposti kwenye jamii. Iwaje leo unaposti eti una mtoto? Haiwezekani. Umepita na watu wangapi? Umepita na Kanumba, umepita na nani huyu mwimba muziki anaitwa nani huyu? Anaitwa nani?
Diamond, Diamond.
Diamond. Umepita nao wote. Ina maana hao wote walikuwa hawezi kukubebesha wewe mimba? Ah, usituone sisi kama watoto wadogo.
Rudishe.
Rudisha mtoto wa watu. Mama watu wanakufa huku.
Wameacha sasa ile kando ya kusema labda walichukua mbegu ya mwanaume wakaiweka kwa mwanamke mwingine, alafu huyo mwanamke na wakafanya nini? Na hii drama yote inaletwa kwa nini? Nataka nitakufikisha hapo majibu yenye amepea watu. Wewe tulia tu pale hivyo nikuguzie what's going on mpaka ifikie WEMA SEPETU ameamua kujibu kila mtu. Unaona? So kitu inafanya watu washuku hii mimba ya WEMA SEPETU si reality na si ukweli. Ni kwa sababu gani? Watu wamezoea the only online media. Kama ni Rihanna alipata mimba akapostia kila mtu kuanzia the journey one. Unaona? Kama ni kina nani, hakuna mtu yote ajoipata mimba ya legit au kwa hao ma celebrity akakosa kuipost, kila mtu akashuhudia, kila mtu akaona na kila mtu aka walk with them through that journey. Unaona? So the problem yenye WEMA SEPETU imekujia ni kuonyeshana baby shower leo na kesho anaonyeshana ako anazaa. Unaona? Kuambia watu ati aligundua mimba akiwa na 20 weeks na 5 days, which is 5 month na 1 week.
Mimba halisi inakataa. Unaweza ukaona hiyo nguo kwanza inaonyesha kama iko doubled, yani kuna kitu kimejazia mle ndani. Lakini kama itoshi, kuna mahali utaona kwamba amevalia mapazulo mengine ndani, nikiachilia unaona kuna hiyo strip karibia kama tatu imejazia pale kwenye tumbo. Hiyo sio tumbo halisi. Inawezekana Wema kwa sababu ya hamu ya mtoto akafanya kitu kinachoitwa adaptation. Yaani mama wa kulipa, kuna mama wako tayari analipwa pesa, yeye anachukuliwa zile mbegu za mwanaume ya kukuzia mimba.
Ndo aligundua kwamba ati ako pregnant, which I make sense kwa wanawake wengi. Unaona, wanawake wengi pia bado wanamfight. Kwa nini? Wanasema mwanamke yote akiwa pregnant lazima kuna changes huwa inaapia kwa mwili. Unaona, lazima kuna changes inaapia kwa mwili. That's why unapata wengine wanamwambia hapo, kwa nini WEMA SEPETU hakuwahi fura mapua? Kwa nini WEMA SEPETU macho yake hayakuwahi kuwa makubwa ama yakuwe madogo? Kwa nini WEMA SEPETU hakuwahi kuwa ni kama amechoka ama ile skin yake ichange, either ikauke kauke ama inone, kama venye saizi tunaona ya Zuchu. Unajua tu Zuchu hata kama amejificha, Zuchu ako mjamzito hata kama ameificha.
Wanadamu wote tumeumbwa na udongo, tutarudi mavumbini. Lakini linapokuja kwenye swala la ujauzito, kuna watu jamani wameumbwa na udongo mzuri. Leo ni public holiday, tunamsherekea Wema. Mmeona mimba yake? Yaani mikono yake iko vile vile, haijanenepa. Kimwili chake kiko vile vile, mzuri vile vile, mrembo. Yaani kameongezeka tu aka katumbo. Katumbo tu ndo kameenda mbele shwi, lakini kila kitu kipo jinsi alivyokuwa misi. Alafu kuna sisi ambao mimba zimeanza vidoleni. Oneni vidole vimevimba, mashavu yamevimba, mikono imevimba. Huku dada ndo sitaki hata kusema.
Ama respond ya WEMA SEPETU to the all public, amerespond kila mtu na silent mode na flight mode. Amefinya flight mode, akafinya silent, akaweka volume 0, amenyamaza ki. Nyinyi mbaki mkikanyagana, mbaki mkisema chenye mtasema, iwe liwalo, anatafuta jibu, atakuja kuwakoroga naye.